Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, na ndio mimi. Vitu vingi ambavyo vizuri katika maisha yako, familia, mahusiano, ndoa, malezi na maendeleo binafsi umekuwa ukivipata ukivipakua hapa. Yako mavideo mengi sana ambayo I am very much sure yatabadilisha maisha yako. Usiache kuangalia, zitakusaidia kuwa bora, zitakuongezea thamani katika maisha yako kama ambavyo zimefanya katika watu wengine. Thank you my team ako behind the camera, wanahakikisha vitu vingi vinafanyika hapa, Michael, Kevo na wengine. Thank you very much making this happen. Naomba leo nipe nafasi ya kukufundisha topic ambayo itakusaidia kwenye maendeleo yako mwenyewe, sio mahusiano, lakini maendeleo yako wewe mwenyewe. Naomba nikupe hatari tatu kwa mtu mwenye kiu ya umaarufu na kujulikana. Hatari tatu, three dangers. Hatari tatu unapokuwa na kiu ya umaarufu na kujulikana. Ni bahati mbaya kwamba tuko katika kizazi ambacho kwa gharama yoyote watu hutafuta umaarufu, kwa gharama yoyote watu hutafuta kujulikana, kwa gharama yoyote watu hutafuta kuwa famous, kutafuta fame, bila kujali wataumiza nani, ataharibu nini, itamgharimu kitu gani, they don't care. Wanachotaka ni kujulikana, kuwa maarufu mitandaoni. Yuko tayari mtu afanye kituko chochote kile awe maarufu wa trend. Na ulimwengu wa sasa hivi unasubiri tu ufanye kituko, hata kama usio kitu kizuri. Kufanya kituko unakupa malike, mafollow, kila kitu, unakuwa maarufu. Lakini swala ni kwamba ziko hatari unapokuwa na kiu inayokusukuma kutaka kuwa maarufu na kutaka kuwa unajulikana sana. Mwisho wa siku ni vizuri uhesabu gharama kwa kuangalia athari hizi, ili unapokuwa na kiu hii uwe tayari umeshajua what can cost you, ni nini kinachoweza kukugharimu. Hatari namba moja. Hatari namba moja, unapokuwa na una kiu kubwa ya kujulikana na kuwa maarufu sana, Mungu ana uwezo wa kukunyima watu wa maana. God will protect you from having important people, valuable people. Mungu anakuzuia usikutane na watu wa maana, usikutane na watu wa muhimu, your destiny helpers, your destiny partakers, watu wa maana, watu wa msaada kwenye maisha yako. Mungu anawazuia wasije kwenye njia yako. Mungu anawazuia wasiwe karibu na wewe. Mungu anawazuia wasiingie kwenye reli na mahusiano yako. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe unaweza kuwa una athari kwao kwa sababu ya dignity yao na nafasi yao na umuhimu wao kwenye jamii, lakini pia wanaweza wasiwe na thamani kwako kwa sababu focus na vision yako sio kupata msaada kwenye mahusiano ya watu muhimu, bali ni kupata umaarufu. Kwa hiyo utajikuta unapoteza wale watu ambao ni wa muhimu ambao wangeweza kuja kwako, lakini pia unaweza ukapoteza wale watu wa muhimu, watu wa thamani ambao tayari ulikuwa nao kwa sababu ya kiu yako ya kuwa maarufu. Sasa hivi tunaishi kwenye jamii ambayo watu wako tayari kuwa chawa ili tu wajulikane, wako tayari kusema utumbo wowote kwenye social media ili wawe na watu wengi. Lakini I'm telling you, you're risking your relationships. Unaathiri mahusiano yako, unaweza kupoteza watu wa maana, unaweza kupoteza watu wazuri, na Mungu akazuia watu hawa wasije kwenye upande wako na kwenye timu yako kwa sababu ya tabia ya kupenda kujulikana na kupenda umaarufu wa bei rahisi, cheap popularity. Hatari ya pili, Mungu ana uwezo wa kukunyima rasilimali za maana zisije upande wako. Rasilimali ni nini? Resources. Resources. Kuna vitu unaweza ukavipata vikakusaidia, vikakukwamua kwenye maisha yako. Vitu vya maana, rasilimali za maana, vitu vinavyoweza kuboresha, kuyajenga, kuyainua maisha yako. Ukashindwa kuvipata vitu hivi kwa sababu ya tabia zako za kupenda umaarufu na kutaka kujulikana. Rasilimali kama ya pesa, rasilimali kama ya watu maalumu, watu muhimu, rasilimali kama ya vitu ambavyo vingeweza kuwekwa kwako karibu ili uweze kuvitumia kama ngazi ya kupiga hatua. Vitu hivi vinatengwa, mazingira ambayo ni mazuri kwa wewe kukua na kupanuka yakaondolewa kama rasilimali ili ushindwe kuenda mbali, kwa sababu kiu yako sio Kwenye kukua kuliko bora. Kiu yako ni kwenye kukua kirahisi, kicheap, kwa sababu kiu yako unataka tu kujulikana na watu, unataka tu uwe maarufu. Alafu ili nini? Ili tu bado ujulikane na watu, upate malike mengi, ma followers mengi. Ili nini? Wakufollow ili nini? Okay, how will they benefit? Wanakusaidia nini? Kama huwezi kuwa na msaada katika maisha yako na watu wanaokuzunguka, but that is cheap popularity. Hatari ya tatu na ya mwisho, Mungu ana uwezo wa kukunyima fursa za maana, opportunities za maana, fursa za wewe kutoka, fursa za wewe kubadilisha maisha yako, fursa za wewe kukutana na watu wa kubadilisha maisha yako, fursa za wewe kuitwa kwenye baadhi ya vitu ambavyo vingeweza vikakusaidia maisha yako. Unaweza kukuta ungeweza kupata umaarufu wa maana wenye impact kwa watu wengine, ungeweza kuwa brand ambassador, ungeweza kuwa ifanya hichi na kufanya kile, lakini kwa sababu ya kutafuta umaarufu kwa kufanya mambo ya vituko, watu wanakuogopa, watu wanaona kama wanaogopa kukuamini wewe na biashara zao, kukuamini wewe na brand zao, kuamini wewe na product zao, kuamini wewe na majina yao, kuamini wewe na mahusiano yao, kwa sababu wanahisi itaathiri wanavyokujua wewe. Kuna watu ambao wametafuta umaarufu wa kijinga ambao ukiambiwa unajuana nao unaona aibu, ukiambiwa unafahamiana nao unaona aibu, ukiambiwa una mahusiano nao, wengine pata wanataka kupiga picha na wewe unaogopa, kwa sababu ya nature ya mahusiano yao na nature ya tabia zao walizozifanya ili wawe wakubwa, ili wawe watu wanaojulikana sana. Kati ya vitu ambavyo natamani nikusaidie kijana, unapotaka kujulikana sana na watu, jiulize ni ili nini kifanyike? So what? Ni ili ufalme wa Mungu ujengwe? Ni ili upate pesa? Ni ili uwe na watu wengi ukipita wakujue? Ili nini? Lazima uweze kujibu hilo swali, la sivyo hizi hatari tatu zitakuwa sehemu ya maisha yako, na I promise you zitakugharimu. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.